Gorofa unaoliona hapo nyuma ni Chief Godlove Foundation. Hili gorofa nimejenga maalum, nimetumia almost karibia bilioni 300 kwa lengo la kusaidia yatima, wajane na watu wasiojiweza, albinism, watu ambao wana shida ya matibabu hospitalini, yatima, watoto wanaoishi mtaani, lakini pia na watu ambao wanasumbuka kwenye masuala ya kipato, hasa wakina mama, kwa sababu mimi naamini kwamba mama anapoenda kupambana, ina maana ana watoto nyuma anaopambana kwa ajili yao. Kwa hiyo binafsi hili jengo sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu ambao mimi naamini nikiwasaidia Mwenyezi Mungu anazidi kunibariki na kuniinua. Hili jengo unaloliona nyuma hapa nimelijenga maalum, ilikuwa ni moja kati ya ndoto. Hata wewe kipindi nahisi ukiwa unakuwa uliwahi kusema nikiwa mkubwa nitakuja kusaidia maskini, nitakuja kusaidia watu wasiojiweza. Lakini sasa hivi umekuwa, hakuna kitu unachofanya kwenye hii dunia. Mimi angalau hata leo nikifa kuna kitu nimeacha legacy, nimeacha icon hiyo nyuma hapo. Haya magari ya kifahari yapo, yatapita, lakini hichi kitu kitaendelea kuishi. Na hii ni foundation maalum ambayo mimi pamoja na wewe tunaweza kuungana kusaidia watu wasiojiweza. Mimi naweza nikakutana na matatizo ya watu ambayo yatakuhitaji wewe pia, tuungane kwa pamoja, tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia hao watu. Hili jengo unaloliona nyuma ni taasisi imesajiliwa kiserikali, inatambulika, ni Chief Godlove Foundation ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo kama kuna watu ambao unahisi wana shida za matibabu, kama kuna vituo vya watoto yatima ambavyo unajua vina uhitaji, kama kuna watu ambao unaona wana matatizo na unahisi wanaweza wakapata suluhisho la matatizo yao Chief Godlove Foundation, unaweza kunitumia ujumbe mfupi wa kuelezea watu wenye matatizo, au kanitumia picha au video ya huyo mtu mwenye shida, nikamsaidia, tukamsaidia, kwa sababu kuna muda utafika nitatoa namba hadharani za Chief Godlove Foundation kama kuna mtu atakuwa na shida na matatizo, kwa sababu sintaweza kusaidia kila mtu peke yangu. Mimi binafsi nitasaidia watu, lakini mimi pamoja na wewe tunaweza tukasaidia watu wengi. Sijui umenielewa. Hapa huu ni uwanja maalum kwa ajili ya kama ya watoto yatima wamenitembelea, kama tuna kikao, kama kuna semina au kama kuna jambo lolote ambalo tutakuwa tunalifanya kama foundation. Kwa hiyo hii foundation ni bilioni 3 ambayo mimi pamoja na wewe tunaweza tukawa pamoja tukasema tumetoa kwa ajili ya watu wasiojiweza. Mimi binafsi ndoto yangu ndio hii. Nilisema nikiwa mkubwa nitasaidia yatima na watu wasiojiweza, nitasaidia maskini, lakini wewe umekuwa umejisahau. Nikutakie siku njema na tushirikiane pamoja. Kama utakuwa una nguo, kama utakuwa una chochote ambacho uko nacho unahisi kinaweza kikasaidia watu wasiojiweza au yatima, unaweza ukaleta Chief Godlove Foundation, sisi tukakifikisha kwa watu wenye uhitaji. Lakini kama utakuwa unahitaji kuchangia watu wenye matatizo chochote, 1000, 2000, 3000, namba za foundation zitatajwa na utaweka chochote kitu. Nikutakie siku njema. Ni gari.